Hiyo pamoja na mimi, amen.
Amen.
Ni kwamba akili yako iwe mahali hapa. Kwa sababu usipoelewa sasa hivi usitegemee utaelewa baadaye, amen. Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema, Bwana, mkono wao umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini watauona wivu wako.
Ndiyo. Bwana, mkono wako iwe, lakini hawaoni, lakini watauona. Tulia wivu wako. Siku ya leo Mungu anachosema, Bwana, mkono wako uinuliwe, lakini hawaoni, wanajifanya hawaoni makuu ya Mungu katika madhabahu hii, lakini anasema wataona.
Amen. Amen. Yes.
Yawezekana hawaoni, yawezekana hawajui, lakini anasema lakini watakujua.
Ndio. Amen.
Yawezekana hawafahamu kama umebarikiwa, yawezekana hawajui kama wewe umepona, wanaona kama vile tayari wewe ni umeshakufa, lakini Mungu anasema hivi, lakini watauona, watajua kwamba watajua kuwa umebarikiwa.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani leo kila mmoja akawe tofauti.
Amen.
Hapo.
Anasema, Bwana, mkono wako umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini wataona wivu
Ndio. Bwana, mkono wako umeinuliwa, lakini waoni, lakini wataona wako kwa ajili ya watu wako.
kwa ajili ya watu wako.
Tulia.
Amen.
Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Amen.
Sikiza. Tunaambiwa Mungu ni mwenye wivu. Anasema tena.
Anasema, Bwana, mkono wako
Bwana, mkono wako wewe Mungu umeinuliwa siku zote, lakini hawaoni vile,
umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini watauona wako
lakini watauona wako pale ambapo utakapoachilia baraka kwetu siku ya leo,
kwa ajili ya watu wako.
kwa ajili ya sisi, mimi na wewe unitazama.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Anasema Bwana, watu wakawa kama hawaoni mimi nipo kwako vile, kama hawaoni nimekutumaini, lakini natamani siku ya leo Mungu achie baraka ili wajue kama nimebarikiwa.
Amen. Amen. Ndio. Ndio. Oh yes. Amen.
Natamani leo uachie baraka kwako ili wajue kama umebarikiwa.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtikise jirani, mwambie jirani upo wapi? Upo wapi? Upo wewe. Endelea hapo.
Sema,
Ndio.
Bwana
Bwana
utawamulia amani, maana ni wewe pia uliyetendea kazi zetu zote.
utaamulia amani, maana ni wewe pia uliyetutendea kazi zetu zote. Tulia hapo hapo. Mungu anachosema leo, atakuambia wewe amani kwenye nyumba yako, atakuamulia amani kwenye uchumi wako, atakuamulia amani kwenye afya yako, atakuamulia amani kwenye uso wako.
Amen.
Kwa sababu ndiye yeye alitenda hata amka leo. Wako ambao sasa hivi hawajapata kusikia sauti ya matajiri, hawajapewa neema kusikia sauti hii. Hapo kwa mbali kwenye kaugizo na sauti ya mchungaji, Bwana alikuwa, Bwana ametoka, kwa sababu tayari wapo makaburini. Haleluya. Lakini mimi na wewe tunaisikia neno ambalo liko hai. Unanisikia ukiwa timamu, unanisikia ukiwa hata kama unaumwa, lakini bado unapumua.
Ndio. Amen.
Na kama unapumua, kifo hakina nafasi kwako.
Ndio. Oh yes.
Mungu ataachia amani leo.
Amen. Ndio.
Mungu aachie amani kesho.
Oh yes.
Mungu ataachia amani jioni.
Amen.
Nasema kila kilichosimama kuzuia amani kwenye maisha yako, kwa sasa kijisapie kwa jina la Yesu. Kisapie kwa jina la Yesu. Endelea.
Anasema, Ee Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wamemiliki, lakini msaada wako, Ee Bwana Mungu wetu, mabwana wengine
Bwana Mungu wetu, maana wengine zaidi ya wewe wametumiki, lakini tulia, rudia tena. Bwana Mungu wetu uliye hai, mabwana wengine ambao ni shimo tambiko
zaidi ya wewe wametumiki,
ni zaidi ya wewe wametumiliki, lakini kwa msaada wako peke yako tutalita jina lako.
lakini kwa msaada wako peke yako taja jina lako.
Mungu alisema iko mabwana wengi zaidi ya Mungu, mabwana, lakini yeye yuko peke yake. Yeye yuko peke yake.
Ndio.
Atakutendea siku ya leo, atakutendea siku ya leo. Wako mabwana haya mizimu, wako mabwana ya wachawi, wako mabwana aina ya mafrimaso.
Oh. Amen. Ndio.
Lakini Mungu anachosema, yeye yuko peke yake.
Ndio. Ndio.
Lakini yuko peke yake, atakutendea leo.
Eh. Amen, amen,
Atakutendea
Wamekufa, hawataishi.
Wameshakufa, hawataishi. Mizimu ishakufa, inatoka makaburini na kuja duniani. Iweje tulicho Mungu wetu yuko duniani, yuko hai.
Ndio.
Unatishika na nini wakati mizimu imeshakufa? Mzimu manake umekufa, alafu kivuli.
Ndio. Ndio.
Mungu yeye yuko hai na ana kama matajiri, ana macho kama matajiri, na anatembea kama matajiri, ni handsome kama matajiri.
Ndio. Amen. Amen. Oh yes. Oh yes.
Unaogopa mizimu iliyokufa?
Amen. Amen.
Unaogopa mizimu iliyokufa?
Amen.
Wakati Mungu yuko hai.
Ndio.
Mungu wako yuko hai.
Amen.
Sio kwamba amelala, ila anasikiliza kwamba leo unasema nini. Sio kwamba amelala, ila anasikiliza.
Ah. Amen.
Umwamini? Ndio. Sio kama amelala, ila anasikiliza. Je, unamwamini?
Amen. Amen. Nasema wamekwisha kufariki, hawatafufuka, kwa sababu hiyo umewajilia na kuangamiza na kuupoteza ukumbusho wako.
Anasema wamekwisha kufariki, hawatafufuka kwa sababu hiyo umewajia na kuangamiza jioni ya leo, kupoteza ukumbusho wako.
Amen.
Jioni leo Mungu alituma kuangamiza ibada zisizofaa mbele zake.
Amen. Amen.
Mungu amenituma kuangamiza ibada zisizofaa mbele zake.
Amen. Amen.
Inawezekana kuna kila ukoo wao linaabudiwa.
Ndio. Oh yes.
Mungu anachosema sasa hivi analipoteza.
Ndio. Amen.
Ndugu zako wanaoabudu mizimu wanaenda kwenye kaburi, hawalioni, hawalioni.
Yes.
Kwa mti unaoabudiwa kuanzia sasa hivi ule moto ulao unakuungusha, unaenda kuisha.
Oh. Amen.
Wanaoabudu mito, ile mito inakauka, ile mito inakauka. Wanaoabudu visima, hivyo visima vinakauka.
Oh yes.
Wanaoabudu milima, milima inasambaratika, milima inasambaratika. Kwa sababu wameangukia sasa hivi. Ndio Mungu kabisa sasa hivi kila kinachoabudiwa kwenye Biblia yako kinanyima utukufu Mungu.
Amen. Ndio. Ndio.
Iwe ni mafilimaso, iwe ni mapepo, au wanaondoa utukufu wa Mungu duniani.
Ndio. Ndio.
Ama sasa hivi anasambaratisha, anasambaratisha, anasambaratisha.
Ndio. Oh yes.
Anasema fire, fire, fire.
Amen.
Haijalishi. Yaani kama kionga ambaye anamvizia nzi, anakopeza namna hii.
Amen. Ndio.
Haijalishi wewe umepoteza dira, uelewi hivi si asubuhi au ni mchana.
Amen. Ndio.
Lakini Mungu alikuwa anasema sasa hivi majira unayo hayo, lakini kubariki majira haya.
Ndio. Yes. Ndio.
Shetani na majira, Bwana wa chama, Bwana mizimu, Bwana Filimoni, yeye Bwana matambiko, lakini anachosema yeye yuko peke yake.
Eh. Ah. Ndio. Sema baba. Sema baba. Wape habari yako. Ndio.
Mungu wa Israeli, Mungu Morogoro, Mungu nia, Mungu aliyefanya, Mungu aliyefanya, anafanya leo, anabadilisha ile maisha yako, anabadilisha ile maisha yako.
Amen.
Kila kinachosimama kama kwa Mungu, sasa kinasafishwa, sasa kinasafishwa, sasa kinasafishwa.
Amen. Ndio. Amen.
Kila pepo kama iliyovishwa leo, Mungu akasema kila pepo, iwe ni nabii wa kipepo, iwe ni nabii kichawi, iwe ni mganga wa waganga, anayesikia sauti hii, anayesikia sauti hii, hata kwenye mtandao au yupo wapi, kuanzia sasa hivi habari yako, habari yako, habari yako, kwa sababu Mungu anataka kufuta, anafuta uasherati, anafuta uzinzi, anafuta madhabahu za kipepo.
Ndio. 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 Oh yes. Ndio. Eh. Amen. Amen. Ndio. Oh. Oh.
Uovu ondolewa, uovu ondolewa, uovu unaondolewa. Baba,
Amen.
rudia tena hapo.
Sema Bwana, mkono wako umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini wataona wivu wako kwa ajili yetu.
Ndio Bwana, mkono wako umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini wataona wivu wako Mungu kwa ajili yangu mimi matajiri.
Amen. Anasema kwa ajili ya watu wako, nao tayari na moto wala adui zako.
Ndio kwa ajili ya watu wako na watatayari na moto wao leo maadui zako.
Amen.
Tena hapo.
Bwana, mkono wako umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini watauona wivu wako kwa ajili ya watu, nao watatayari na moto utawala
Na mkono wako umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini watauona wivu wako kwa ajili ya watu wako, na watatayari na moto utawala jioni ya leo adui za wewe.
adui zako.
Kuna watu wanashangaa waelewe, au na wewe kigagula.
Amen. Amen.
Hello.
Mungu anachosema jioni ya leo, moto utawala maisha yako.
Ndio. Ndio. Amen.
Sema yeah. Sema yeah. Kuna watu wana madhabahu vya mabinda zao.
Ndio.
Kwa hiyo vimekaa, angalia vile madhabahu, tukiingilia vinaonekana.
Ndio. Amen.
Hata ushikilie, ushikilie.
Yes.
Ni madhabahu yote leo vinaondolewa. Sio vinaondolewa. Vinaondolewa. Sasa fire. Endelea.
Bwana utaamuru amani.
Utaulu. Amani.
Maana ni wewe pia ulitendea kazi zetu.
Amani wewe pia uliyetetea kazi zote.
Ee Bwana wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiki, lakini kwa msaada wako peke yako tutaita jina lako.
E Bwana Mungu wetu, mabwana wengine zaidi ya wewe wametumiki, lakini Mungu msaada wako peke yako utalitaja lako.
Hao wamekufa hawataishi, wamekwisha hawatafuka.
Wao wamekufa na hawataishi, wamekwisha kufa leo, hawatatulia.
Amen.
Sikilizeni, yamkini wewe usinielewe, lakini utazama kwenye usinielewe, lakini kuzimu sasa hivi imetuelewi.
Ndio. Ndio. Yes.
Kuzimu sasa hivi haielewi. Kuzimu sasa hivi haielewi. Facebook, sijui Twitter, ma YouTube yanamiliki wao wenyewe, lakini wapiga kwanza kwa mitandao yao wenyewe.
Ndio.
Kidogo fire. Hebu kidogo. Kuna watu si utashachukulia na madhambi bibi zao.
Amen.
Leo kila kisimama kama kiambaza kwenye maisha yako.
Ndio.
Nasema nao sasa hivi hatabaki kwenye maisha yako.
Ndio. Ndio. Oh, yes. Hivyo na utungu na kulia kwa sababu ya maumivu yake, ndivyo tulivyokuwa sisi mbele zako.
Ndio. Yes. Ndivyo tutakuwa Tulipoweka na kitabu tunaendelea mbele. Sikiliza. Tunaambiwa hivi.
Ndio.
Uchungu tulio nao moyo sasa hivi.
Ndio.
Uchungu ulio nao wewe, labda mwenzangu umefanikiwa una mabilioni.
Amen.
Ila kwa wale nazungumzia wale wenye kiu ya kufanikiwa.
Ndio.
Nazungumzia wale wenye kufanyaje?
Kufanikiwa.
Mtikise jirani upo hapa. Mtikise vizuri.
Amen.
Sasa shetani anachofanya anakamata za watu wasijielewe.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Lakini anasema kama uchungu tulio nao, maana yake maumivu ulio nayo wewe, uchungu nao moyoni, ule uchungu wa kufilika, ule uchungu wa jela hazieni, ule uchungu wa watoto waeleweki, uchungu watoto wapate kazi.
Ndio. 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 Oh yes.
Anasema Mungu, uchungu tulionao kama huo.
Amen.
Sasa tunachopaswa leo kumwambia Mungu maumivu tunayo yanatosha.
Amen.
Sio wakati wa kuzuba, sio wakati wa kulialia, wakati wa kung'ang'ana na yeye.
Ndio. Yeah.
Kama yeye alituumba na kusudio lake tumiliki. Sasa kwa nini tunalia? Tunalia. Sema leo nakataa kulia.
Leo nakataa kulia.
Leo nakataa kulia.
Leo nakataa kulia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Isaya 25.
Amen.
Isaya 25. Mstari wa 6 pale.
Anasema.
Subiri kidogo.
Amen.
Isaya 25 mstari wa 6. Isaya 25 mstari wa 6.
Anasema Na katika mlima huu
Ndio. Na katika mlima huu wa HVT leo Bwana majeshi yes, atawafanyia wewe na yule tena na mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya ulojolojo.
Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya wenye
Sikiliza wewe. Mungu leo hataachia mafanikio yale yaliyozalia zaidi.
Ndio. Amen.
Mungu anaachia mafanikio hayo yenye kuchelesha. Ni biashara. No, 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 no. Sio biashara kwa sababu chelenge. Kwa jina la Yesu. Mungu anaachia biashara kwa sababu noti.
Amen. Amen.
Sio biashara kwa sababu tenge.
Ndio.
Sema nakataa biashara kwa sababu chelenge. Biashara kwa sababu chelenge. Biashara yangu inaenda sawa, unahesabu chelenge.
Amen.
Kuanzia leo tunataka biashara nono nono.
Ndio.
Tunataka uzao ulio mnono nono. Tunataka pesa ile nono. Tunataka nyumba ile nono. Tunataka magari ile nono. Tunataka maisha. Endelea.
Anasema na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya
Ndio. Na katika Bwana majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu nono, karamu ya divai iliyo juu
Karamu ya divai iliyokaa juu ya wake iliyochua sana,
iliyokaa hiyo rojorojo wake iliyochua sana.
naye katika mlima huu atauharibu uso wa sala.
Katika mlima huu atauharibu uso wa sitara. Tulia. Mungu anasema haribu uso sala wa mama wewe. Sura ambayo na korogo keki huo ni wa sala.
Amen.
Leo Mungu anasema futa uso sala. Leo huo uso wa sala. Sema fire.
Kwa sababu hiyo umewajilia na kuangamiza na kupoteza ukumbusho.
Abuka. Kwa sababu hiyo tumewajilia na kuangamiza kabisa na kupoteza ukumbusho yale makaburi. Mungu anazungumzia yale makaburi, zile madhabahu zinazoabudiwa zinafanyika ukumbusho wa kuabudu Mungu wa Freemason, zinafanyika ukumbusho kuabudiwe Mungu wa babu wa ukoo.
Ndio. Ndio. Oh yes. Ndio. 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 Oh yes.
Anasema leo hizo madhabahu na hao waliokufa wanafutwa kabisa, na makaburi yao na madhabahu zinafutwa kabisa, zinafutwa kabisa, zinafutwa kabisa.
Ndio. Ehe. Sema.
Sema yeah, sema fire, sema yeah, fire na mama yeah, sema kanyaga, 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 sema fire, sema kanyaga, kanyaga, sema fire.
Oh yes.
Iwe pro likimbilia Dakawa, inakimbilia Mikese na kila Kasanga au milimani, aliwezi kukimbia.
Ndio. Eh. Eh. Oh.
Morogoro yote, dunia yote anda patrol kwa malaika, kwa malaika, kwa malaika.
Ndio. Haya. Sema baba, waambie. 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 Amen.
Dunia imetia.
Ndio.
Kuna mtu mmoja anataka kusema neno na kuna mapepo ya lazima yaanguke ili watu fulani wafafaniwe na mapepo wazoea kuiba nyota.
Ndio. Oh, yes. Ndio. Oh. Ndio. Amen. Oh yes.
Siku ya leo, saa hii, saa hii, saa hii lazima warejee. Kilicho kwako sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sema njoo, sema nyota yangu njoo, njoo. Kila kilichokibiwa kwenye maisha yangu saa hii njoo. Kuwa masikini sio haki yako.
Ndio.
Omba omba sio yako. Umesulubiwa, umeiwa.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe si wale mabasi, wale mabasi leo hii zetu, ama zetu, ama zao, sema fire, fire, mzimu, fire.
Ndio. Eh. Waambie. Amen.
Endelea.
Anasema.
Kaa chini. Ila uitikie.
Amen.
Sikuitikia gula.
Amen.
Endelea.
Wao wamekufa, hawataishi.
Wameshakufa sasa, waogopa nini?
Amen. Hawataishi.
Tena hawataishi.
Wamesha kufariki.
Wamekufa kufariki kabisa. Waogopa wachawi.
Eh.
Wana misoga.
Ndio.
Eti mchawi anakuwa nyoga.
Eh. Amen.
Maana yake kimkacho mtu ndicho kiacha.
Ndicho. Kiacho. Amen.
Kwa hiyo mtu anayo ndivyo alivyo. Anayeweza kula maiti, yeye mwenyewe ni maiti. Anahangaika nini na maiti?
Amen.
Biblia inasema wameshakufa.
Ndio.
Tena hao hawapo kwenye kitabu cha kufufuliwa.
Eh.
Hata wakifa hawawezi kufufuliwa. Sasa unaomba nini?
Amen. Wao wamekufa, hawaishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka.
Wao wamekufa. Hawataishi. Wamekwisha hawatafufuka.
Kwa sababu umewajilia na kuangamiza na kuupoteza ukumbusho wao.
Kwa sababu hiyo maajiria na kuangamiza na kuwapoteza ukumbusho wao.
Umeliona gereza hilo taifa, umeliongeza hilo taifa, Bwana umeliongeza taifa, wewe umetukuza, umeipanua, umeinua mipaka ya nchi hii.
Umeliona gereza hilo taifa, umeliongeza hilo taifa, Bwana umeliongeza taifa, umetukuzwa, umeipa nuru, panua mipaka yetu hii.
Bwana, katika taabu zao walikwenda kwako, waliomba maombi mengi wakati adhabu yako ilipokuwa juu yao, kama vile mwana.
Bwana, katika taabu zao ukwenda kwako, uliomba maombi mengi sana, wakati adhabu yako ilipokuwa juu yao, kama vile.
Sasa inamaliza nguvu, inamaliza nguvu kwa jina la Yesu.
Ike
Inamaliza nguvu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu.
kufufuliwa kabisa,
Moja, mbili, tatu.
akatufufua pamoja naye, akaketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, ili katika amani zinazokuja adhihirishe
Lete hapa, mtu akae kwa baba. La la.
heshima. Unastahili, unastahili. Mwambie tena, mwambie tena. Yesu astahili. Wewe ni chaguo langu la milele, nikiwa
Amka. Jina la Yesu.
nina amani tele, nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote nayatoa kwako.
Amen.
Yesu ni chaguo langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele. Nainua mikono ninakuabudu, maisha yangu yote nayatoa. Kabla sijakuchagua wewe ulinichagua, kabla sijakupenda ulinipenda kwanza, ukaniketisha pamoja na wewe, mimi nikuwakilishe dunia, wewe uniwakilishe.
Kila mikataba, kila mikataba. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes. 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 Mikataba yote. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila mikataba ya kifo. Abashata. Abashakata. Fire. Touch. Yesu astahili heshima. Yesu astahili. Yesu astahili. Hiyo madhabahu inavunjwa.
Ulinibeba kwanza, ukaniketisha
Nyosha mkono wako kulia juu.
wewe, mimi
Yes.
nikuchagua
Kuna watu na Mungu siku ya leo.
ukaniketisha pamoja na wewe. Tumefufuliwa pamoja na Kristo, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, ili katika zamani zinazokuja adhihirishe
Yes. Nyosha mkono. Kuna watu. Yes. Wewe ni mfalme Bwana. Wewe ni mfalme Bwana. Nyosha mkono wako kulia juu.
Najua kila mtu huja kwako akiwa na maombi yake. Pili, naelewa humjibu mtu sawa sawa na imani yake. Baba yangu wewe, kuku hachoki sikia sauti ya vifaranga vyake. Baba hachoki sikia sauti ya mimi mtoto wake. Kuku hachoki sikia sauti ya vifaranga vyake. Baba hachoki sikia sauti ya mimi mtoto wake. Ombi langu leo ni kuwa na wewe Yesu. Hitaji langu leo ni kuwa na wewe Yesu Baba. Naomba univute kwako milele. Naomba univute kwako milele. Ninakuita Bwana wangu wewe.
Ninachohitaji ni kuwa na wewe Yesu. Baba univute kwako milele. Baba univute kwako milele. Ninachohitaji ni kuwa na wewe Yesu. Ninachohitaji ni kuwa na wewe Yesu. Baba univute kwako milele. Baba univute kwako milele.
Niende wapi linakopatikana tumaini la moyo? Nishike lipi litalonifutia machozi nilonayo? Ila ni kwa Yesu tu. Wengi wanataja farasi, magari na majumba yao. Wengi wanahitaji nafasi, heshima ndilo hitaji lao. Lakini mimi Baba yangu, ninachohitaji ni kuwa na wewe Yesu. Ndiyo maana nimekuja kwako, kwako.
Nyosha mkono juu.
Na ninajua kuku hachoki sikia sauti ya vifaranga vyake.
Weka vitu.
Baba hachoki sikia sauti ya mimi mtoto wake.
Weka sufuria, weka vitu vichafu, naomba msikize.
Kuku hachoki sikia sauti ya vifaranga vyake. Baba hachoki sikia sauti ya mimi mtoto wake. Ninachohitaji ni kuwa na wewe Yesu.
Nyosha mikono yako.
Ninachohitaji ni kuwa na wewe Yesu Baba, Mfalme wa wafalme. Nakuhitaji peke yako Bwana. Natamani niwe nawe, Baba, ninatamani ishi nawe Baba yangu, hakuna ninayemtaka duniani,
Achilia Kuna nguvu inapita leo sio ya kawaida. Kuna nguvu leo inapita ya kawaida. Kuna nguvu inapita sio ya kawaida.
ni wewe, ni wewe
Nguvu inapita. Nguvu inapita.
Baba,
Kuna nguvu inapita. Kuna nguvu inapita.
mfalme wangu Jehova Nisi.
Naona malaika wametanda mahali hapa. Naona malaika wametanda mahali hapa. La pa pa pa. Naona kuna malaika hapa. Riko shaka ta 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 ta.
Kwanza kwako kuna uzima tele, kwako kuna amani bure.
Lile wingu la malaika. Lile wingu la malaika. Lile wingu la malaika. Lile wingu la malaika. Wingu la malaika. Malaika wa huduma. Natamani niwaone mahali hapa.
Baba univute kwako milele,
Sitamani nione pepo likifurukuta mbele. Malaika wenye nguvu, malaika kwenye mbingu.
Baba univute kwako milele.
Sitamani nione pepo likifanya fujo. Sasa malaika mnakamata mnaweka chini.
Ninakuita Baba yangu nikisema,
Sitamani pepo la kufanya kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
ninakuhitaji nikitamka,
La
ndiyo maana natamani nikae nawe milele, ndiyo maana natamani nikae na wewe Bwana, kwako huko kwako Bwana wangu, ndiyo maana naomba univute kwako Bwana wangu, ndiyo maana nahitaji univute kwako Bwana.
Tatu. Moja. Mbili. Ribashakata. Roho ya mauti huna nafasi mahali hapa. Roho ya mauti huna nafasi mahali hapa. Mbili. Bado moja. Bado moja. Bado moja. Bado moja. La bashakata. Rabashakata rabusa. Kila nguvu za kuzimu hazina nafasi. Nguvu za kuzimu hazina nafasi. La bashakata rabusa. Liko shanta la baba. Hiyo nguvu. Hiyo nguvu. Papa. Jesus.
Sasa hivi unataka kuonyesha mimi? Mtoto mdogo tunaye sisi hapa.
Zi. Moja. Mbili.
Mdogo sisi tunaye.
Kwa kweli.
Sisi
Fire.
wewe labda utujui nakwambia.
Weka. La shakata rabusa. Rabashakata rabusa. Fire kwa jina la Yesu. Fire. Touch. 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 Fire. Fire. La shakata. Touch. In the name of Jesus. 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 Kuanzia leo. Awe huru kwa Yesu. Zamu roho. Ukombozi unaita. Hao malaika wameachiwa kwa ajili ya kukomboa. Wako malaika wameachiwa kwa ajili ya kukomboa watu. La shatatata ribo kalasaya. Hao malaika la barakata la bwasa. Jesus. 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 La shakata. Malango ya kuzimu hamna nafasi. Ni saa ya Mungu kufanya kazi.
Ni saa ya Mungu kufanya kazi. Yes. Ni saa ya Mungu kufanya kazi. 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 Yes. Yes. Jesus. Ni saa ya Mungu kufanya kazi. Ni saa ya Mungu kufanya kazi. Yes. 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 Hiyo nguvu ipite. Na hesabu mara tatu inakuwa mwisho. Na wao wanakombolewa. 1, 2. Kuanzia mwisho. Mwisho kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Mwisho wenu ni leo. Mwisho wenu ni leo. Hamtatesa maisha yoyote mahali hapa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kweli. Ule upako wa double fire. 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 Ule upako wa fire. Touch. Ewe madhabahu, chomoka haraka. Chomoka haraka. Usikae popote kwenye moyo wake. Usikae popote pale. Sio mbinu yangu. Hii ni amri. Hii ni amri kwamba hutakiwi kukaa popote. Hii ni amri, hautakiwi kukaa popote. Ni amri. Jesus. Washa. Kila mamlaka za kuzimu hazina nafasi. Mamlaka za kipepo hazina nafasi. Mamlaka za kichawi hazina nafasi. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo binti huyu namkomboa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu, kuanzia leo nimefunguliwa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nimefunguliwa kwa jina la Yesu. Hakuna uchawi, hakuna mapepo, hakuna mjini katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana. Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.